Magufuli alifanyia mambo mengi mabaya kabisa nchi hii, lakini Magufuli hakuwahi kusema hii sisi hatuwezi. Hata yale ambayo kweli hatuyawezi kwake hakukuwa na kitu kisichowezekana. Ametufanyia mambo mengi ambayo yanatugharimu sana, lakini kwenye hili la kugawa rasilimali za nchi, hiyo dhambi sio ya Magufuli. Hiyo dhambi sio ya Magufuli. Kwenye hili la bandari, kwa sababu tunazungumza bandari, Magufuli alipoingia madarakani amekuta Kikwete amefanya mkataba na Wachina kujenga bandari ya Bagamoyo. Wachina waijenge bandari kwa hela zao, kwa vifaa vyao, kwa utaalamu wao, ila waiendeshe kwa miaka 99. Magufuli akasema, na wakati wa Magufuli Xi Jinping, rais wa China, alikuja Tanzania. Wachina ni marafiki wa Tanzania wa zama na zama, ndio waliotujengea Tazara, na rais wao alikuja hapa bila shaka kupigia debe habari ya Bagamoyo. Magufuli akasema hawa China ni marafiki zetu wa miaka yote, wametusaidia mambo mengi, ila kuwapa bandari waiendeshe kwa miaka 99 ni kichaa peke yake anayeweza kukubali maneno haya. Ni kichaa peke yake. Maneno halisi ya Magufuli, ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mambo haya. Wana CCM, hawa wana CCM kina Wasira na watu wao na ma CCM wengine wote walimshangilia Magufuli alipotoa hiyo kauli, walimshangilia sana, wakamwita majina mazuri, mtetezi wa rasilimali za nchi, mtetezi wa wanyonge na vitu kama hivyo. Mnanielewa? Amekufa tarehe wanavyosema. Mimi na tarehe tofauti. Mimi na tarehe tofauti, tufuate ya kwao. Ya kwao ni tarehe 17 mwezi wa 3 2021. Tuichukue hiyo ya kwao. Kabla hawajaadhimisha mwaka wa kwanza wa kifo cha Magufuli, huyu mama akaenda Uarabuni tarehe 22 mwezi wa pili mwaka jana. Alikuwa hajamaliza mwaka mmoja akiwa rais, akaenda Uarabuni akakutana na mfalme. Walioyazungumza Mungu anayajua. Tulichokiona, tulichokisikia ni kwamba kuna majadiliano, hatuwezi kuendesha bandari zetu, hatuwezi kuendesha bandari zetu. Tarehe 22 mwezi wa pili na miezi 8 baadaye, tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka jana, rais akatoa maagizo kwa maandishi kwa waziri wa ujenzi na uchukuzi Mnyaa Mbarawa, Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, kamwambia kasaini huo mkataba, kasaini huu mkataba ulioleta kelele yote hii. Kwa ni maagizo ya mama. Baada ya huo mkutano na wale wafalme wale, huo mkataba huu hapa, huo mkataba huu, kwa mkataba huu bandari zote za nchi hii za baharini na za majini, za maziwani, za baharini na za maziwani, zote zinakuwa chini ya usimamizi na uendeshaji na uboreshaji wa kampuni ya Dubai Port World inayomilikiwa na serikali ya Dubai. Ndugu zangu, Dubai ilipata uhuru mwaka 71. 71 tumewatangulia kupata uhuru miaka 10. Dubai ina wakazi 3,600,000. Hao ni wakazi, sio raia. Raia wa Dubai wako 540,000. Ni 15% ya wakazi ndio raia. Wengine wote ni wahamiaji, Wahindi, wa nini, wakwenda kutafuta maisha. Hako kanchi chenye raia 570,000 ndio kamekabidhiwa bandari zetu zote kwa muda usiokuwa na ukomo. Watu 540,000 ndio wana uwezo wa kuendesha bandari zetu zote. Sisi milioni 65 karibu hatuna uwezo huo, kwa mujibu wa huyu mama. Mnanielewa? Sasa ni mambo gani haya? Mkataba umenyang'anya nchi yetu, sio bandari tu, bandari kavu Isaka, Holili Moshi, Ujiji Kigoma na kwingineko. Sio hayo tu, maeneo yote maalum ya kiuchumi. Nimesikia mtu anasema EPZ hapa. Kuna EPZ ni nini? Export Processing Zone, sio? Kama bado ipo ni ya kwao. Mnanielewa? Kwa sababu mkataba huu unasema maeneo yote maalum kiuchumi na yao na yenyewe wanagawiwa. Kuna export processing zone pale Dar es Salaam Ubungo. Kama unaenda Buguruni kutoka Ubungo, Ubungo external hapa pembeni ya barabara hapa, kuna eneo kubwa la viwanda lenye viwanda vinavyozalisha bidhaa kwa ajili ya kuuza nje tu, ni la kwao. Maeneo ya kutunzia mizigo inapotoka bandarini au kama kabla haijaingia bandarini, yote ya kwao. Na kuna kitu kwenye mkataba, Mheshimiwa Mwenyekiti, kinaitwa transport corridors. Transport corridors, njia za usafiri. Kwa hiyo msije mkashangaa, msije mkashangaa wakasema na hii reli ya Magufuli imo. Msije mkashangaa wakasema na mabarabara yote yanayokwenda baharini, bandarini yamo, kwa sababu transport corridors hazijafafanuliwa. Nchi ingeuzwa kungekuwa na bei ya manunuzi. Mimi nafikiri imegawiwa bure. Unanielewa? Haijakodishwa. Kuna wanaosema imekodishwa. Ikikodishwa kunakuwa na muda maalum na kunakuwa na bei ya kukodisha, au sio? Hakuna bei ya kukodisha. Kwa hakuna bei ya manunuzi, hakuna bei ya kukodisha. Wamepewa bure. Watapewaje bure? Mimi mnafikiri walizungumza nini mpaka wapewe bandari zetu zote, vitu vyote hivi bure? Mnafikiri wamezungumza nini ambacho hatujakisikia? Na kwa nchi hii, kwa jinsi ambavyo Ikulu imekuwa pango la walanguzi, huyu mama amepewa nini? Mnafikiri amepewa nini? Ni bure tu, bure tu. Sasa ndugu zangu, hii habari ya bandari, hii habari ya bandari ndio moyo wa nchi. Bandari ndio moyo. Kila tunachokitumia hapa kimepitia bandarini. Kila wanachokitumia Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia, Malawi kimepitia kwenye bandari zetu. Wanapitisha vitu vyao, wanaacha hela. Sisi tunaagiza vitu, tunapoacha hela. Biashara ya bandari ni biashara yenye faida, ni moyo wa uchumi wa nchi. Ukigawa kwa wageni kwa namna alivyogawa huyu mama, umegawa moyo wa nchi yako kwa wageni. Mnanipata? Hebu fikirieni nyie watu wa mkoa wa Mara, nyie wanajeshi nyie, hivi Silaha za nchi hizi zitakuwa zinapitia wapi ili zisionekane? Zikipita bandari inayosimamiwa na Waarabu hawataona? Kuna siri tena? Kuna siri za kijeshi tena? Kuna siri za kiusalama tena? Inawezekanaje? Inawezekanaje watu wa usalama wameachia hii kitu imepita? Inawezekanaje? Halafu tukihoji wanasema mnaleta udini. Hatuzungumzi mambo ya msikitini wala ya kanisani. Tunazungumza mambo ya bandari na mkataba wa bandari. Wakome kutuambia habari ya udini. Wajibu hoja za bandari. Na nipata. Sasa naomba nimalizie ili nimlete mwenyekiti. Huyu mama sio bandari tu. Sio bandari tu. Nataka mnisikilize. Kwenye ziara hiyo hiyo ya Dubai ya mwaka jana, kasaini mkataba mwingine unaohusu misitu ya nchi hii. Hawajautoa hadharani, na tunataka wautoe hadharani